Mwana HAS_BILLION Zuchu ametangaza kutoa wimbo rasmi na hana namna kwa sababu bosi ndo ameshasema hivyo, na boss Mendez amesisitiza ya kwamba anahitaji wiki ijayo aweze kutoa wimbo. Wiki ijayo Mwana HAS_BILLION ni kuanzia masaa machache yanayokuja, I mean from tomorrow, anatakiwa kuweza pia kutoa wimbo. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Zuchu ameshare kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Salam, lakini pia mara baada ya kuweza kushare kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Salam, akawa amesisitiza kwa swali pia kwa upande wake. Mimi naomba nikusomee kwanza conversation ambayo walikuwa wameweza kuifanya. Zuchu alimsave kwanza Sallam SK kama Boss Mendez, BOSS Mendez MENDEZ, Boss Mendez, na kulikuwa kuna conversation ambazo hatujapata nafasi ya kuweza kuzisoma. Zuchu alizificha kidogo, anasema alizihide, na mara baada ya Zuchu kuweza kuzihide inaonekana tu neno ambayo inaonyesha okay, ikiwa ni message ambayo iliweza kutumwa na Zuchu kwenda kwa Boss Mendez majira ya saa 8 na dakika 21. Then baadaye majira ya saa 5 na dakika 35 za usiku, na ilikuwa ni mnamo siku ya Jumanne, then Zuchu akawa amepokea message kutoka kwa Boss Sallam SK ambaye alikuwa ameandika message inayosisitiza yeye kuweza kuachia wimbo mwingine. Mendez aliandika hivi: wiki ijayo utoe wimbo. Amemaliza, yani hana maneno mengi sana. Wiki ijayo utoe wimbo. Ilikuwa ni amri ama maelekezo ambayo alikuwa ametumiwa Zuchu. Na ilipofika siku ya Jumatano, yani majira ya saa 2 na dakika 55 hivi za usiku, na ilikuwa inaonyesha kabisa huu ni ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa siku ya Jumanne na huu ujumbe mwingine ukawa umepokelewa siku ya Jumatano. Yani Zuchu mara baada ya kuweza kuipokea message akawa amereply. Ilikuwa ni majira ya usiku, na kwa upande wa Zuchu akawa amemwandikia bosi ya kwamba sawa, na inaonekana hapa ina blue tick kuonyesha kwamba ujumbe ulikuwa umepokelewa na Sallam SK, lakini bado ulikuwa haujajibiwa mara baada ya Zuchu kuweza kujibu. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kusoma ujumbe ambao Zuchu aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Akawa ameandika hivi kama sehemu ya caption, alisema: mabosi wakisema mimi ni nani nipinge? Who am I? Akachia emoji ambaye inaonyesha kama kuuliza swali laki who am I? Mabosi wakishasema mimi ni nani niweze kupinga? Moja kati ya message ambayo Zuchu ameweza kuiachia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Of course na mimi nikapata nafasi ya kuweza kukutana nao, ningesema sina budi kushare na Mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua ni nini na nini ambacho kinaendelea Mwana HAS_BILLION. Hiyo ndio message ambayo Zuchu ameweza kuiandika. Lakini pia Sallam SK alikuja akasisitiza, yani hakuishia tu kwenye ile conversation ya WhatsApp, no, alikuja mpaka Instagram kwa Zuchu akasisitiza, akasema hivi: Zuchu, nahitaji uwape chumvi sasa. Sawa eh? Wape chumvi sasa. Akachia emoji tatu za fire, na ikawa ni mojawapo ya vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza, na hii ndo comment ambayo ilipata comment zingine tena nyingi zaidi. Ilikuwa na comment zipatazo 93 ambazo zimeweza kujitokeza na watu pia kuweza kuachia pia maujumbe yao mara baada ya kuona kile ambacho Sallam SK alikuwa amekiandika. Labda pia niweze kusomea baadhi ya comment ambazo watu walikuwa wameziandika mara baada ya Sallam SK kuweza kuzungumza hivi. Contact anasema hivi: imagine chumvi bwana, yani salt. Ili litakuwa ni balaa lingine sasa, kwa sababu tunatambua kwamba Zuchu ameshaachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Sukari, na ni moja kati ya nyimbo ambazo kiukweli kabisa kwa upande wa Zuchu, nje na kwamba ameshaachia nyimbo nyingi sana, lakini bado Sukari ni sehemu ya nyimbo ambazo mpaka sasa hivi ninavyoongea zinapendwa na baadhi ya wana HAS_BILLION. Na kama itoshi pia mwana HAS_BILLION ni kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zina views wengi kuliko kawaida. Najua wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao mikubwa kama mtandao wa YouTube wanakuwa wanafahamu fika kwamba Zuchu amefanikisha kuwa na watazamaji wengi kwenye wimbo wa Sukari. Na of course nitakuletea takwimu hapo baadaye. Naomba nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kwenye akaunti hii mara baada ya Sallam SK kuweza kuongea alichoweza kukiongea. Nitaanza na comment ya Minister Nicholas. Yeye amekuja akifanya hivi, amemtagi Sallam SK, Na akachia emoji za kucheka tatu hivi kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ameshangazwa na comment ya boss ambavyo ilikuwa imetoka. Silas amekuja akasema hey, chumvi tena, akacheka sana pia na yeye akawa ni sehemu ya watu ambao wamejumuika kwenye caption ambaye alikuwa ameandika Zuchu, then akaja akaijibu pia Sallam SK. Lakini pia kutoka kwa mtu mwingine amekuja akasema hivi, e bwana, akimaliza chumvi atupe pilipili tuwashwe we mzima. Tunahitaji tuwashwe mji mzima. So ni moja kati ya comment kutoka kwa moja kati ya watu ambao wameweza kujitokeza na wao pia kuachia maoni yao. Nimeipata pia airtime on HAS_BILLION kutoka kwa Be Talented, amesema hivi, Sallam SK, yani we mzee ni kiboko yao, yani we mzee ni kiboko yao. So ni moja kati pia message ambayo nimeweza kuipata mara baada ya kuweza kutolewa na moja kati ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuachia pia message hizo. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba this time around tunapoizungumzia Sukari ya Zuchu ni moja kati ya sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zimeweza kuiandika historia yake. Mpaka sasa hivi ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zimefanikiwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu ambao ni wafuatiliaji, yani watazamaji wengi zaidi. Na mpaka sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa YouTube, ndo wimbo pekee ambao umeandika historia ya kuwa na watazamaji wengi. Mpaka sasa hivi Zuchu amefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 39 kwenye mtandao wake wa YouTube. Milioni 39. Sukari official music video ambayo iliweza kutoka miezi minne tu ambayo imepita, na mpaka sasa hivi imefanikiwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watazamaji hao. Lakini pia kuonesha kwamba wimbo ulipendwa kuliko kawaida, e bwana, una likes 234K ambayo ni sawa na 234,000. Na ukija kwenye upande wa dislike, umefanikiwa kuwa na dislike pia zipatazo 20,000, kwa sababu inabidi tuseme tumefanikiwa. Na kwa upande wa comment section una comment zaidi ya 17,000. So moja kati ya jumbe ambazo inabidi tuanze kuzi expect ni wimbo mpya kutoka kwa Zuchu, ambapo Boss Sallam SK amesisitiza inabidi wiki hii uweze kutoka. Kazi yangu mimi nitaendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Kuendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.